Okay, niseme nina sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema ya leo. Mungu ni mwema na amenijalia uhai na pumzi hii. Nina sababu ya kumtukuza Mungu kwa matendo yake makubwa. Na kwa muda mrefu kidogo sikuwa live kwa sababu ya mashughuli mbalimbali, majukumu mbalimbali, lakini namshukuru Mungu leo nimepata nafuu ya kuweza kuongea na wewe msikilizaji wangu katika mada mbalimbali katika peji yangu hii. Mimi kama mtumishi wa Mungu na pia ni mwandishi, mtafiti wa mambo mbalimbali ya kiroho, na nimefanya huduma hii toka mwaka 1991 nikiwa nashughulika na shughuli mbalimbali za tafiti mbalimbali ya mambo ya dini, na pia nimejadiliana na watu mbalimbali maarufu hapa Tanzania na nje ya hii nchi ya Tanzania kuhusiana na mambo ya dini kwa amani. Na pia mimi ni mwandishi wa vitabu vya majadiliano mbalimbali. Kuna kitabu kinaitwa Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu. Ni kitabu ambacho kinafanya vizuri toka mwaka 1900, no, toka mwaka 2010. Kitabu cha Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu kimefanya vizuri, miongoni mwa vitabu pendwa sana ya kwamba mpaka sasa kimeenda maeneo mengi. Pengine wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu hujapata kitabu cha Ufunguo wa Kuongea na Waislamu, lakini maeneo mengi Tanzania kimefanya vizuri, na pia maeneo ya nje ya Tanzania ambapo yanatumika Kiswahili, baadhi ya maeneo ya nchi kama Kenya na nchi ya Burundi, nchi ya Kongo, Rwanda pia wanatumia Kiswahili. Kote huko ninapigiwa simu kuhusiana na kitabu cha Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu, ambacho kitabu hiko kinamsaidia Mkristo kujua kuongea na Waislamu, lakini pia kinamsaidia Muislamu ambaye labda pengine anatamani kujibiwa maswali mbalimbali. Kwa hiyo akiwa na hiko kitabu, manake yale majibu anayotaka kumuuliza Mkristo anayapata ndani ya kitabu hiko cha Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu. Na bado nimekiandika kwa njia ya amani na majadiliano mazuri tu, kwa sababu kuongea mambo ya dini baina ya pande mbili ya Wakristo na Waislamu, kama iwapo yatazungumzwa kwa nia nzuri, kwa nia ya undugu mzuri, wala haina ubaya wote. Shida tu ni pale kwamba tunapoongelea mambo kwa namna ya fulani ya chuki, ndo kitu kinakuwa kibaya, lakini kama kwa namna nzuri kuongea na Waislamu sio tatizo. Mimi wakati naandika kitabu hicho, baadhi ya Wakristo wenzangu hata watumishi wa Mungu wengine waliniona kama vile nafanya vitu vya ajabu sana, lakini baada ya miaka kadhaa wakagundua kwamba nimetengeneza urithi mkubwa sana kwa kizazi kitakachokuja cha Wakristo na Waislamu pia, kama nimetengeneza urithi. Sababu unajua uandishi pia ni urithi, tunaacha urithi wa maarifa. Kwa hiyo kuna vitu mimi navifahamu lakini wengine hawavifahamu. Kwa sasa ninapoviweka kwenye kitabu inasaidia watu wengine kuweza kufuatilia na kujifunza mambo mengi, hata kama mimi nikiondoka, lakini zile maarifa yangu yatakuwa yameendelea kwa watu wengine. Okay, sasa kuna mada hii ambayo nimeiweka mezani hapa leo. Lakini nitangulia kuelezea uzoefu wangu, vitabu vyangu, vitabu ambavyo nimeandika vya mahusiano wa Waislamu na Wakristo ni hicho Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu. Hiyo ni kitabu cha kwanza kabisa. Kitabu cha pili kinaitwa Toleo Maalum, Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu Toleo Maalum. Lakini pia nimeandika kitabu kingine kinaitwa Kuchinja Haki ya Nani. Vyote hivyo ni vinaongea na Waislamu, lakini kuna vitabu vingine vingi tu ambavyo vingine bado havijatoka, vingine vimeisha. Kama kingine kinaitwa Historia Halisi ya Maisha ya Muhammad, Historia Halisi ya Maisha ya Muhammad. Lakini pia Nina vitabu kama naweza kusema Qur'an Amplifier au na commentary kwamba nimesoma Qur'ani yote na pia nimecomment kwenye Qur'ani yote, maanake kwamba nimeandika Qur'ani. No, unieleweke, usije kama nimeandika Qur'ani kwamba nimesoma na nimequote na pia nimecomment. Kwa hiyo ni kitabu ambacho mtu anaposoma na akiangalia zile comment zangu kwenye kile ambacho nimenukuu kwenye Qur'ani, anaweza akafanya decision mwenyewe kuona kwamba mimi pia nimejaribu kuiangalia Qur'ani kwa mtazamo gani. Okay, sasa niende kwenye mada yenyewe kwamba Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Ufafanuzi, na tumeangalia hapo, nimekuwekea script kwamba asili ya swali hili. Unajua wakati mtu anapokuletea swali kwamba Yesu ni Mungu si Mungu, lazima uelewe asili ya swali kabla hujamjibu. Sasa asili ya swali hili ni vitabu viwili, Qur'ani na Biblia, ndio asili yake. Kuna kinachosemekana kwenye Biblia ambacho kinachotofautiana na kile kinachosemwa kwenye Qur'ani. Lazima tuelewane. Au kuna kinachosemekana kwenye Qur'ani na kinaenda kutofautiana na cha kwenye Biblia. Kwa hiyo asili hii. Okay, nasema asili kwa sababu mimi nimesoma hivi vitabu vyote, Biblia na Qur'ani. Vyote hivi nimevisoma. Nikiwa na maana kwamba Biblia nimeisoma, nimeimaliza. Na Qur'ani pia nimeisoma, nimeimaliza kutoka Surat Fatiha mpaka Naas. Nimesoma na nimeimaliza. Na nimeirudia mara kadhaa kwa lengo la kutaka kuelewa. Sasa asili ya swali hili ni kwamba ni vitabu, hiyo ni moja. Lakini asili ya swali hili pia ni hizi pande mbili za Wakristo na Waislamu, kwamba Wakristo wana mtazamo juu ya Yesu na Waislamu wana mtazamo juu ya Yesu. Kwa hiyo huyu Yesu amekuwa anatajwa na pande mbili, anatajwa na Waislamu, anatajwa na Wakristo. Wote wanamtaja na wanasema wote Yesu ni wao. Hakuna mtu anayesema Yesu sio wake. Muislamu anasema Yesu wake, Mkristo naye anasema Yesu wake. Tena Muislamu anasema yeye ndio Yesu wake kweli kweli kuliko hata Mkristo. Umeona? Na Mkristo naye anasema yeye ndio wake kweli kweli. Bila shaka kwamba nadhani Yesu anapendwa sana. Najua unapopendwa na watu waliotofautiana, lakini kwa namna moja ama nyingine wote wanafanya nini? Wanampenda mtu mmoja, basi huyo mtu ana umuhimu fulani. Kwa hiyo Waislamu wanasema Yesu ni wao, Wakristo Yesu ni wao, wote wanasema Yesu ni wao. Kwa hiyo sasa katika mitazamo hii sasa kuna kila mmoja anasema yeye anamjua Yesu zaidi, anaweza kumfafanua vizuri kuliko mwingine. Mkristo anasema yeye anamfafanua vizuri Yesu. Na Muislamu anasema anapofafanua huyu Mkristo Yesu yuko hivi. Kwa sasa kumekuwa hivyo. Sasa naomba niende kwenye nini? Kwenye nadhani hapa kama ukiangalia pembeni ya hii yetu timeline yetu hapa tunapojadili, ukiangalia kwa pembeni nimeandika, nimetoa script, maana inakusaidia hata kama mimi sijafika huko naweza kuona maandiko nini, vitu vichache nimeviandika hapa pembeni vikusaidie ili uone kwamba kile ninachokiongea maandiko ninatoa wapi, hata unaweza ukayapitia kwa haraka haraka na hivyo tukaendelea. Kwa sasa katika maandiko ambayo kuna Biblia na Qur'ani. Sasa katika maandiko ya Biblia huyu Yesu anatajwa kwenye Yohana 1:1-4. Anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapa sio Mkristo ana form kitu, lazima tuelewane. Yaani sio Mkristo anatengeneza kitu fulani au anatengeneza maneno yake, hapana. Umeona? Bali kilichopo hapa kwamba ni Biblia ndiyo inayosema au ndiyo inayoongea kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Biblia, umenielewa?
Kwa Biblia ndiyo ambayo imesema hivyo kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno hivi na hivi na hivi. Sasa tukija kwenye Qur'ani, Qur'ani hapo surati Ikhlas, yani sura ya 112 aya ya kwanza na ya 4 nasema, sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Unaona? Kwenye Biblia kule nasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno na naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeona? Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu yeye hajazaa wala hajazaliwa na hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo naomba unisikilize msikilizaji wangu. Kwa hapo tunaona nini? Ni vitabu. Tunaona hapo nini? Ni vitabu. Vinafanyaje? Vinatofautiana katika mitazamo ya Yesu au mitazamo ya uungu. Hapo kwanza tunaanza utazamo wa uungu. Kule uungu kwenye Qur'ani hauwezi kuzaliwa. Lakini huku inaonekana kwamba kuna mtu anaitwa Neno na alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Lakini Neno hapo mwanzo palikuwa na Neno, naye Neno alikuwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Lakini huyu Neno huko mbele tutamuona kwamba anayetajwa ni nani? Anayetajwa hapo atakuwa ni Yesu, kwamba ndio anayetaja kwamba alikuwa nani? Alikuwa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Okay, kwanza naomba msikilizaji wangu usinukuu kwamba mimi hapa niko kwa ajili ya kuhubiri habari ya nini? Ya Yesu Mungu au Yesu si Mungu. Ila sasa mimi niko kwa ajili ya ufafanuzi kulinganisha. Kwa hiyo hicho tu naomba tu cha kuzingatia kwamba tu mimi niko kwenye ufafanuzi wa kwamba tuweze kuelewa kwamba kwa nini kumekuwa na mtazamo huu. Asili yake ni vitabu. Vitabu vinaanza kufanya nini? Kutofautiana katika mitazamo ya uungu, Qur'ani na Biblia. Kwa hiyo katika Qur'ani tumeona kwamba Mungu hajazaa, hajazaliwa, na huyu Mungu hana anayefanana naye. Sasa ukienda kwenye Biblia kwenye sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza aya mstari wa 26, tunamuona Mungu anasema kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake alimuumba mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo unaona hapa inasema hana anayefanana naye hata mmoja, huku kwenye Biblia inasema Mungu amemuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Umeona? Huku hana anayefanana naye hata mmoja. Huku inasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Umeona? Sasa ndipo tuweze kuelewa kwamba vitabu hapa vinatofautiana katika mitazamo ya uungu. Umeona? Na wakati fulani Wakristo wanapoongea, Waislamu wanaweza kuona kwamba ni Wakristo wanaongea kwa uzushi, lakini kumbe Wakristo wanaongea wakinukuu vitabu. Umeona? Lakini pia wana maana yao, hata ule uungu wanajua una mipaka uungu, au wanajua wana maana gani nyingine zaidi yao ya maana ya uungu. Kwa sasa kunatokea vitu vya namna hiyo. Sasa tukitoka hapo wanasema hana anayefanana naye hata mmoja, kama tulivyosema kwamba huku tumeona vingine. Sasa tutoke hapo. Ulinganifu wa Yesu na neno kwenye Qur'an na Biblia. Yesu amezaliwa kwa neno. Biblia na Qur'an inasema Yohana 1:14, 1:14 Yohana inasema hapo, inasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yaani huyu neno maana yake ndio yule aliyotajwa alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu, akafanyika mwili akakaa kwetu. Neno. Sasa Qur'ani kwenye surati kwenye hii sura ya 3 Imran aya 39 kwenye Qur'ani ya iliyotafsiriwa na Abdara Saleh Farisi, tafadhali uzingatie kwa sababu translation zinatofautiana. Kwa hiyo ukienda kwa Abdara Starehe Farisi amenukuu hivi kwenye Qur'an, ametafsiri hivi, anasema mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa Habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahaya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa bwana kabisa, mtawa na nabii aliyetokana na watu wema, nao ni ninyi. Unaona? Kwa sasa tunaona kwamba kwa mujibu wa Qur'ani inazungumzia kwamba Yahaya amekuja kumthibitisha, na ni kweli hata kwenye Biblia na ndivyo inavyosema kwamba Yohana alitangulia ili kuja kulishuhudia lile, kumshuhudia neno. Kwa hiyo alikuja kumthibitisha atakayezaliwa, nabii au mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwake. Maana yake hatazaliwa kwa njia ya kawaida, hatazaliwa kwa njia ya kibinadamu ya kawaida. Qur'ani inavyosema ina tafsiri vizuri tu kwamba huyu ambaye anaitwa Isa, ambayo Qur'ani inamlinganisha na Yesu. Sasa hapo ukiniambia je, nakubali kwamba Isa na Yesu ni mmoja? Sasa hapo ni swali lingine, lakini mimi ninachochukulia ni mawazo yale yale ya Qur'ani. Inapotaja Isa inamaanisha Yesu. Kwa sasa inasema kwamba yeye atazaliwa kwa neno, na kule Yohana anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu kama mwana pekee. Yaani maana yake utukufu, maana yake ni kuona zile dalili za uwana, ni ishara au dalili ambazo zinazotofautiana na binadamu wa kawaida. Kwa sasa ni ulinganifu hapa kati ya Qur'an na Biblia kuhusiana na kuzaliwa kwake, kwamba huyu mtu ni neno, ni neno la Mungu. Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Neno la Mungu huwezi kulitofautisha na Mungu. Sijui kama utakuwa unanielewa. Kwa wale ambao wanaosomea sheria au wale ambao wanajua mambo ya sheria, mtu anapoenda mahakamani, neno la mshitakiwa au neno la mshitaki huwezi kulitofautisha na yule anayeshtaki au anayeshtakiwa. Neno, sababu mtu anapoenda mahakamani kinachofungwa pale ni neno, kinachohukumiwa pale ni maneno. Umeelewa? Yale maneno ndiyo yanayohukumiwa, ndiyo yanautupa mwili wote gerezani au kuuacha huru ule mwili kupitia maneno, kwa sababu mtu anaposimama mahakamani anasimama kwa ajili ya neno. Yanayejadiliwa pale ni maneno. Kwa hiyo lile neno maana yake likiwa linastahili kufungwa, sio yatafungwa maneno tu. Yale maneno yatahukumiwa ya kwamba haya maneno haya yanastahili kwa mtu aliyosema maneno haya afungwe. Maana yake kwamba mtu na maneno yake atafungwa gerezani. Umeona? Kwa sasa kifupi kabisa kwamba neno na mwenye maneno ni kitu kimoja. Umeona? Ni kitu kimoja. Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi tuna vitabu vimeandikwa, tunasema hili ni neno la Mungu. Kwa sababu gani? Ni maneno ambayo Mungu alisema. Kwa hiyo hata akiwa kwenye karatasi unasema ni maneno ya Mungu. Umeona? Lakini unashangaa kwa nini unasema ni maneno ya Mungu wakati yako kwenye karatasi. Ukisema haya ni maneno ya Mungu. Umeona? Sasa kifupi kabisa Biblia inazungumzia kwamba Yesu ni neno. Qur'ani inazungumzia Yesu ni neno. Aha. Sasa tuje kwenye uzazi. Kwenye uzazi, yani maana yake kwamba Qur'ani inasemaje kuhusiana na Mungu kuhusu kuzaa au kutokuzaa? Au kama huyu Mungu akiwa na mtoto inaleta tafsiri gani kwenye Qur'ani? Je, Qur'ani inakubaliana na uzazi? Je, inakubaliana kwamba Mungu anazaa? Kwanza tukianza kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Yakobo 1:18 inasema kwa kupenda kwake, yani Mungu alituzaa sisi kwa neno litokalo kwake.
Kwa hiyo Biblia bado inamtafsiri Mungu wa Biblia anazaa, ana watoto. Sasa unaweza kusema kuzaa kulinganisha na binadamu anavyozaa. Okay, sio lazima, kwa sababu hata mashine inazaa. Nasikia kwamba mashine imezalisha kiasi fulani, inazaa, miti inazaa. Umeona? Sasa na Mungu ana njia zake za kutuzaa sisi, na yeye ana watoto kwa aina yake. Umeona? Unajua watu wengine tunapozungumzia tu. Okay. Kwa hiyo Biblia inakiri kwamba Mungu anazaa. Sasa simaanishi kwamba anazaa kama binadamu, lakini Qur'ani inakanusha uzazi wa aina yoyote. Lakini ukisoma kwa uangalifu pia unaweza ukamwona huyu Mwenyezi Mungu ambaye anahitajwa kwenye Qur'ani, Allah, pia yeye ana sifa ya uzazi. Sababu kuna sifa anahitaji kwamba mwenye kuwalea au mwenye kulea. Sasa mwenye kulea manake ni mtu, ni mzazi. Kuna mzazi wa kuzaa na mzazi wa kulea. Sasa mwenye kulea. Okay. Sasa Biblia inasema hivyo, lakini Qur'ani inasemaje kuhusiana na wana? Hii imekanusha kabisa, lakini pia haikubali mwana wa aina yoyote wa Mungu. Ukisoma Qur'ani ya 43 na aya ya 81, 43 aya ya 81, Qur'ani inasema kwamba mwenye Rahmani kama angekuwa na mwana, Muhammad anasema mimi ningekuwa wa kwanza kumsujudia, maana ni mtoto wa Mungu wangu. Kwa maana yake kwamba Qur'ani inakataa kabisa uwana na inasema kwamba kama Mungu atakuwa na mwana, basi huo mwana wa Mungu anastahili kusujudiwa, anastahili kuabudiwa kama Mungu, kwa mujibu wa Biblia, kwa Qur'ani, kwamba kama Rahman akiwa na mtoto, huyo mtoto wake anastahili kuabudiwa. Ukisoma kitabu hiko cha Qur'ani 43:81, naomba unisikilize kwa makini sana, nisikilize kwa makini sana kwamba Rahman kama atakuwa na mtoto, Muhammad anasema mimi nitakuwa wa kwanza kumwabudu huyo mtoto, maana ni mtoto wa Mungu wangu. Kwa hiyo maana yake kwamba kwa tafsiri hii Qur'ani inasema kwamba mtoto wa Mungu ana sifa zote za kuabudiwa kama vile Mungu anavyoabudiwa. Mimi siongei mambo ya ubishani, naongea facts, naongea ile uhalisia wa tafsiri. Na hata kama angetokea mwalimu wa aina yoyote, msomi yoyote wa Qur'an, Na mimi huwa siongei vitu ambavyo vilivyokosa utafiti, na huwa najiepusha na mashindano. Hizi sio zama za mashindano, ni zama za kutoa vielelezo vinavyobainisha ukweli. Umeona? Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani kwamba mwana wa Mungu ana sifa zote za kuabudiwa kama Mungu anavyoabudiwa, na yeye anastahili kuabudiwa vivyo hivyo bila kubagua. Rejea kwenye Qur'ani 43 na aya yake ya 81. Rahman angelikuwa na mwana, mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Kwa hiyo kama kuna mtu anayeelewa Kiswahili zaidi anaweza akaweza akaangalia yeye mimi nilivyotafsiri kusudio la hii aya na yeye anavyotafsiri, lakini ninavyoelewa kwamba kwa mujibu wa Qur'ani 43:81 kwamba mwana wa kwanza, sio kama nasema kwamba Qur'ani imekubali kwamba kuna mwana wa Mungu, sisemi hivyo, lakini nasema kama huyu Rahmani akiwa na mtoto, sikiliza, huyo mtoto atakuwa na sifa zote za kuabudiwa kama vile Mungu anavyoabudiwa. Ndio maana nasema ni mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu, ikiwa na maana kwamba kama kuna watu wana uhakika na huyo mtoto wa Mungu akimwabudu kwa mujibu wa Qur'ani, sio kosa.
Sio kwa mujibu wa Biblia. Kama mtu duniani ametokea, si amejaliwa kupata uhakika kwamba Mungu ana mtoto, basi kumwabudu huyo mtoto si kosa, kwa sababu ni mtoto wa Mungu, anastahili pia kuabudiwa kama Mungu. Okay, sasa haya ni mawazo ya Qur'ani, ni mawazo ya Biblia jinsi anavyosema. Umeona? Kwa sasa tunapozungumzia kuhusiana Yesu ni Mungu ama si Mungu, au Waislamu wanapojaribu kuwa challenge Wakristo kuhusiana na Yesu Mungu si Mungu, lazima pia watafute asili ya swali, kwa nini wanauliza, chanzo cha kuwafanya wao waulize ni nini? Umeona? Lazima waelewe na lazima wajiulize kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Lazima wajiulize chanzo cha Wakristo kusema Yesu ni Mungu ni nini? Je, wamelewa pombe? Je, wamechanganyikiwa? Je, wamepotoshwa? Je, wamezusha? Je, wameandika vitabu vyao wenyewe kinyume na kitabu kile ambacho Mungu amekileta? Lazima waweze kujua kwamba kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Je, wanasema kwa kulopoka au kuna sehemu walikoti kama hao wanavyokoti? Ukoti maana yake kwamba kunukuu, wananukuu sehemu kwenye vitabu vinavyojulikana na kama vile Waislamu wanavyonukuu. Sasa lazima Waislamu tuwe na busara hiyo kujua kwa nini hawa watu wanasema hivi. Sasa labda utaniuliza mimi msimamo wangu ni upi kwenye hili swala, kwamba msimamo wangu mimi ni upi? Okay, mimi nilipenda niifanye hii kama ni sehemu ya kwanza ya ufafanuzi wangu, lakini nitahitaji niweze kufafanua zaidi baadaye, nitaweza kufafanua zaidi kuhusiana na hiyo, lakini kifupi kabisa asili ya mjadala huu mimi nimeujibu vizuri kwenye kitabu cha Ufunguo wa Kuzungumza na Waislamu. Mjadala huu nimeandika maswali, maana kwenye kile kitabu changu nimeandika maswali yanayoulizwa na Waislamu. Kwa hiyo nimefafanua maswali ambayo Waislamu anauliza, nikawa najibu kwa sababu najua maswali yao, nikawa naeleza vile wanavyouliza na jinsi ambavyo mimi nimejibu. Kwa hiyo inamsaidia hata Mkristo ambaye anashindwa kujibu Waislamu anaweza kuwajibu. Kwa sasa kifupi, mjadala huu umekuwa hivi, lakini ninachotaka kusema kwa Waislamu wa Kristo, kitu kikubwa sana na cha maana, tunatakiwa tuwe wachunguzi, tuwe watafiti. Hata tunapotaka kuwahukumu watu, tunachotakiwa kwanza tuwe watafiti, tuwe wachunguzi, tuchunguze, tuchunguze. Tunapochunguza tunaweza kujua jinsi ya jambo lilivyo, kuelewa kwamba jambo hili sosi yake ni nini. Umeona? Kwa hiyo usipokuwa mchunguzi utaishia kusema sema watu. Umeona? Kusema sema watu. Umeona? Kwa sasa kifupi kabisa kwamba hii ni asili ya hili swali. Umeona? Lakini maswali hawa wote naomba nisikilize kwamba Wakristo, Waislamu, Wakristo wana vifungu wanavyovisimamia na Waislamu wana vifungu wanavyovisimamia. Umeona? Kwa sasa inakuwa hivyo. Lakini kifupi kwamba Biblia iko wazi sana kuhusiana na uungu. Iko wazi sana. Kwanza uungu ndani ya Biblia yani hauchukuliwi kwamba kama ni kitu ambacho mtu mwingine hawezi kuitwa Mungu. Kwenye Biblia haiko hivyo. Ila ni Mungu wa aina gani? Hiyo iko kwamba ni Mungu wa aina gani anayehitaji, kwa sababu hata Musa kwenye ile sura ya 7 Kutoka 7:1 nasema 1:2 nasema nitakufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Yaani anatajwa nani? Musa anafanywa kuwa kama Mungu. Kwa hiyo naona Biblia haisumbuliwi na uungu. Na hata pale Nebukadnezar alipowatupa wale kina Shadrach na Meshach na Abednego, malaika aliingia kwenye ule moto akawaokoa wale watu, akasema kwamba tu hatukutupa watu wa nini wanne, lakini sasa mbona tunamuona kuna mmoja nini ambaye sura yake ni kama mwana wa miungu. Mwana, sio napotaja mwana wa miungu maana yake anataja pale malaika.
Maana yake kwamba kuna uungu umehusishwa mahali pale. Kwa sasa labda pointi ambayo ninataka kuisimamia mahali hapa kwamba labda msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unaweza ukawa na swali ukasema kwamba sasa wewe maana yake unataka kusema kwamba Yesu ndio Mungu mkuu aliumba mbingu na nchi, au je, unatuhubiri kwamba tuamini kwamba Yesu ni Mungu? Mimi sihubiri kwamba wewe uamini Yesu ni Mungu, na sisumbuki na wewe kumwamini Yesu kwa jinsi yoyote ile ambayo unayemwamini. Umeona? Na Yesu hakuja hapa kwa ajili ya kutaka kujitangaza kwamba yeye ni Mungu. Hakuja kwa ajili hiyo. Amekuja kuokoa. Sasa swala la uungu ni vitu ambavyo ni fumbo. Umeelewa? Hivyo ni vitu vya fumbo. Kwa hiyo havina umuhimu sana. Mimi binafsi naweza kusema kwamba hakuna umuhimu wote mimi ni mhubiri Muislamu Yesu ni Mungu. Sio ni muhimu. Sababu nahubiri vitu ambavyo vya revelation, vitu vya ufunuo, vitu ambavyo vya ndani sana ambavyo uwezi ukamueleza mtu ambaye bado hajakutana na neema. Unajipa kazi ya ziada kwamba mimi nahubiri Yesu ni Mwokozi, lakini mtu yoyote hawezi akanizuia kutafsiri kitu fulani kama vile Biblia yangu inavyosema. Hata nizuia na sitakanusha. So mimi naamini Biblia, umeelewa? Kwa hiyo hawezi mtu akanishawishi niweze kuikanusha Biblia na kuikataa Biblia, na hana ushawishi wa kunifanya mimi nikatae Biblia, kama vile Muislamu ambavyo hawezi kuikataa Quran. Kwa hiyo na mimi pia siwezi kuikataa Biblia inavyosema kuhusiana na uungu. Lakini sasa kwa wale ambao unamjua, kwa Waislamu kuna kanuni moja ya imani kwamba Muislamu anatakiwa awe na imani hasa anapoabudu. Anatakiwa umwabudu Allah kama unayemuona. Hii ndio ibada yako ikamilike, uwe na imani kubwa. Yaani usimwabudu kama unaabudu hewa, usimwabudu kama vile unaabudu kitu kisichokuwepo. Muabudu kama unayemuona. Umeona? Sijui kama unanielewa. Inasema kwamba umwabudu kama unayemuona. Sasa kama unamwabudu Mungu kama unayemuona, unatengeneza taswira gani kwenye ubongo wako kwamba ninayemsujudia hapa kama nani? Okay, unajua shida iliyopo, watu wengi tunasoma vitabu lakini si watafiti wazuri. Umeona? Na kuna vitu huwa tunaambiwa, tunaviongea lakini bado tunashindwa kuvidefine vizuri. Sasa kama shekhe anakuambia kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu kama unayemuona, yani unaposujudu maana yake utengeneze imani kwamba yule unayemsujudia kama unayemuona. Sasa unatengeneza picha kama unayemuona wa aina gani? Kama Muislamu anahitaji zaidi aweze kuuliza mashehe kuhusiana na imani. Umeona hata zile nguzo za imani za kuabudu na nini, ataweza kufafanuliwa vizuri hilo swala kwamba atakiwa amwabudu Mwenyezi Mungu kama anayemuona. Sasa yani kama unaabudu bila kuwa na imani ya kuona huyu unayemwabudu kama anayeonekana, manake ibada yako haiwezi kukamilika. Sasa unatengeneza taswira gani? Unatengeneza picha gani ya kama unayemuona? Unaelewa? Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo vya kuviangalia. Lakini sasa Muislamu au wale Waislamu ambao wanasema, ambao wanayetusaidia wanasema kwamba Yesu si Mungu, tunakubali vizuri kabisa, sawa, tunashukuru kwa msaada wenu. Lakini sasa kitu mlichokiacha au Waislamu walichokiacha, wanatakiwa sasa Wamwelezee huyo Mungu yupoje, kwa sababu Muislamu anategemea siku ya mwisho atamuona Mungu live. Atamuona kwa namna gani wakati yeye anasema hana anayefanana naye hata mmoja? Atamuona kwa namna gani? Muislamu yoyote utakayemuuliza atakwambia ana matumaini ya kumuona Mwenyezi Mungu, kwamba siku ya mwisho atamuona Mwenyezi Mungu. Sasa atamuona kwa jinsi gani wakati hana anayefanana hata mmoja? Unajua katika hesabu kuna namba moja ambayo ni zero, ni zero, sifuri. Maana yake hamna kitu. Umeona? Lakini kuna alama ya kutambulisha kuwa hii ni sifuri. Hamna kitu, lakini kuna alama ya kama yai au kama mpira kwamba hamna kitu, lakini kuna wameweka zero. Lakini ile zero pia iko na kazi. So kama haina kazi, inafanya kazi. Pamoja imesema haina kitu, lakini inafanya kazi kwenye mahesabu. Umeona? Sasa hata sifuri ambayo tunasema hamna kitu, nayo ina appearance yake, ina muonekano wake. Okay, ninachotaka kumalizia kusema kwamba Mungu azidi kuwabariki sana, na nitaleta mwendelezo wa mada hii. Naomba uendelee kunifuatilia na Mungu akubariki sana. Asante sana.